Tunaambiwa kinachoendelea kule Mashariki ya Kati, tofauti zimezuka kati ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wake wa ulinzi. Wanasema kunani pale? Wanasema ukosoaji wa waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant dhidi ya waziri mkuu na kiongozi wa chama tawala cha Likudi ambacho wawili hao wote ni wanachama imeonyesha mwelekeo mpya ambao unaonyesha namna viongozi hao wanavyoendelea kutofautiana zaidi kuhusu makubaliano ya kusitisha vita pamoja na kubadilishana mateka. Gallant alimkosoa vikali Benjamin Netanyahu mbele ya kamati ya mambo ya nje pamoja na usalama ya bunge la Israeli akisema kuwa makubaliano hayo yalicheleweshwa kwa sababu ya Israeli, kwa kuzingatia kuwa Netanyahu haonyeshi ujasiri anapozungumza hadharani nyuma ya mlango uliojifunga. Gallant anawakilisha mtazamo wa jeshi pamoja na taasisi ya usalama ambayo imekuwa ikijaribu kwa miezi kadhaa kuzungumzia hofu yake kwamba Israeli itapoteza matokeo ya mafanikio yake ya kijeshi kutokana na masuala ya ndani ya kisiasa. Mara moja ofisi ya waziri mkuu wa Israeli ilitoa taarifa ikisema kuwa waziri wa ulinzi Yoav Gallant anaidhinisha ilichokiita ni mawazo ya chuki dhidi ya Israeli na inaathiri uwezekano wa kufikia makubaliano yanayobadilishana wafungwa, ikibainisha kuwa Gallant alipaswa kumshambulia mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas Yahya ambaye alimtuhumu kwa kukataa kutuma ujumbe kwenye mazungumzo na kuendelea kuwa ni kikwazo na kukamilika katika mazungumzo hayo. Hata hivyo, huku taarifa za malumbano kati yao zikizidi kuongezeka, wanakuambia kituo cha television cha Israeli cha Channel 12 kimeripoti kwamba kikiwanukuu watu walio karibu na Netanyahu wanaosema waziri huyo mkuu pamoja na muungano wa Likud haufikirii kumfukuza Gallant licha ya tofauti zao. Wakati huo huo, gazeti moja nchini Israeli limethibitisha kwamba Netanyahu anatambua kwamba Gallant hawezi kufukuzwa katikati ya vita. Tofauti kati ya Gallant pamoja na Netanyahu zilianza kuibuka mwezi Machi mpaka Aprili 2023 wakati wa marekebisho ya sheria. Tai Shalev, mwandishi mkuu wa kisiasa wa Walla, aliambia BBC. Mchambuzi katika masuala ya Israeli ameiambia BBC kwamba mzozo kati ya viongozi hao kimsingi ni suala la kisiasa na kwamba bila shaka wako katika ushindani, akiamini kwamba Gallant anapanga kuchukua nafasi ya Netanyahu katika jaribio la kumfedhesha na kumfanya kuwa mtu dhaifu mbele ya ulimwengu. Maoni hayo yalichukuliwa kuwa Gallant alianza kumshambulia Netanyahu, hivyo ofisi ya Netanyahu ilitoa taarifa inayoelezea kwamba Gallant ameidhinisha kile alichokiita ni taarifa ya chuki dhidi ya Israeli, na ofisi ya serikali ilimtuhumu kwa mashtaka ambayo hayajaelezea kuwa ni makubwa na mazito. Kiongozi huyo anaamini kwamba kauli za Gallant zinakaribia huaini na kwamba anaharibu sifa ya Israeli ulimwenguni. Aliiambia BBC kwamba hali hii haitaathiri vita hivi karibuni, ikibainisha kuwa Netanyahu ana muungano imara wa serikali na hali yake katika chama tawala cha Likud ni nzuri na kura za maoni za hivi karibuni zinathibitisha hilo. Kura ya maoni ya hivi karibuni na gazeti la Maariv limeonyesha kuwa chama cha Likud kinachoongozwa na Benjamin Netanyahu kiko mbele ya umaarufu na kwamba vyama vya upinzani vinaendelea kuondoka kutoka kwa wingi wa wabunge 61 katika bunge la Israeli isipokuwa vyama vya Kiarabu tu. Gallant ndiye waziri pekee aliyejitolea kupinga marekebisho ya sheria na kutangaza kwa ulimwengu kwamba marekebisho hayo ni hatari kwa taifa la Israeli. Saa 24 baada ya kauli yake, wakati huo Netanyahu alimfuta kazi na Waisraeli waliandamana kote nchini humo kwa idadi isiyo ya kawaida, ambapo karibu waandamanaji milioni 1 walishiriki, na maandamano hayo yaliitwa usiku wa Gallant kulingana na maelezo ya Shaledi kwa BBC. Wakati huo muungano wa wafanyakazi wa Israeli ulitangaza mgomo wa jumla kwa Netanyahu Uliunga mkono uamuzi wake wa kumfukuza Gallant. Tangu wakati huo, uhusiano kati ya Gallant pamoja na Netanyahu umeelezewa kama ni mbaya, akibainisha kuwa Gallant ana maamuzi na maoni ambayo yanampinga waziri mkuu wake. Kiongozi huyo anaamini kuwa taasisi ya usalama ya Israeli inaunga mkono makubaliano yoyote yaliyofikiwa kwa njia ya amani na inataka usitishwaji wa mapigano katika ukanda wa Gaza. Anaamini kwamba duru ya mazungumzo iliyopangwa kufanyika siku ya Alhamisi kuhusu makubaliano ya kubadilishana wafungwa na Hamas itasaidia Israeli kupata uhalali wa kimataifa hata kama mazungumzo hayo yataanzisha vita kaskazini dhidi ya Hezbollah kama ilivyoelezwa. Kiongozi huyo bado ameiambia BBC kwamba Netanyahu ameweka masharti ya makubaliano ya kubadilishana wafungwa, jambo ambalo anasema linafanya makubaliano hayo yawe ni magumu kufikiwa. Alitarajia kwamba Gallant ataondolewa katika nafasi yake na kwamba Netanyahu anajaribu kutafuta njia mbadala ya kuchukua nafasi yake, lakini hajapata mbadala kama huo hadi hivi sasa, akiashiria kuwa ana uwezo wa kufanya hivyo. Netanyahu anahofia majibu ya Israeli iwapo waziri wa ulinzi atafukuzwa. Maandamano dhidi ya uamuzi huo yatafanywa upya na usiku wa Gallant utarudiwa tena. Kiongozi huyo alisema kwamba maandamano makubwa nchini Israeli katikati ya vita yanaweza kusababisha uhasama katika jeshi. Netanyahu anafikiria kumfukuza kazi mkuu wa jeshi la Israeli Halevi na mkuu wa Shin Bet Over na kubadilisha maafisa wote wa ngazi ya juu wa usalama na watu watiifu zaidi kwa Netanyahu. Mchambuzi katika masuala ya kijeshi Eya Amina amesema katika mahojiano na BBC idhaa ya Kiarabu kwamba kumfukuza Gallant kwa wakati huu kutasababisha kuvunjika kwa kazi ya pamoja kati ya jeshi pamoja na ngazi za kisiasa na kwamba itakuwa ni ishara kwamba mambo yamefikia njia panda kuhusu hali ya ndani ya Israeli. Alima ameiambia BBC kwamba iwapo katikati ya vita na kuendelea kwa operesheni za kijeshi katika ukanda wa Gaza kutaendelea kuwa na hali ya kutokufikiwa kwa makubaliano ya kurejeshwa mateka, inaweza kusababisha mlipuko na hali ya ndani ya hatari ndani ya Israeli. Alima amesisitiza kuwa ujumbe wa msingi wa taasisi ya usalama wa Israeli ni kurejeshwa kwa mateka, na hii inalazimisha Israeli kusitisha vita, akibainisha kuwa mkuu wa majeshi ya Israeli alizungumza juu ya hili hadharani na kwamba halitotofautiana na lile alilosema Gallant. Alima anaamini kuwa Gallant haamini nia ya Netanyahu na hii ni jambo hatari, na kwamba kwa kuzingatia kuwa wale wanaompinga waziri mkuu kama ni uhaini na uadui wa taifa la Israeli, anasema kwamba kuna ibua wasiwasi miongoni mwa taasisi za kijeshi. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa ya Israeli Eli Nisani anaamini kuwa Netanyahu hapendi mmoja wa mawaziri wake wa muungano kujitokeza katika eneo la tukio na anapendelea kuwa mdhibiti mkuu. Nisani aliambia BBC kwamba kuna wito kutokana na kutoka kwa watu kurejesha mambo katika hali ya kawaida kutokana na mvutano uliopo kaskazini mwa Lebanoni, vitisho vya Irani na vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza. Anatarajia kwamba ikiwa mambo yatatulia katika pande zote, Netanyahu lazima atamfuta kazi waziri Gallant. Nisani anaamini kwamba Gallant alifanya makosa alipozungumza siku chache zilizopita na kumkosoa Netanyahu, jambo ambalo lilimkasirisha kiongozi huyo, akibainisha kuwa kauli zake zimeonyesha malumbano ya hali ya juu yaliyopo ndani ya uongozi wao.